Katika kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia somo ambalo tuliliita maadui wa mahusiano yetu na Mungu. Na katika sehemu ile ya kwanza tuliweza kuona mambo ambayo yanaweza kuharibu au namna ambavyo adui hawezi kuharibu mahusiano yetu sisi na Mungu, lakini kitu ambacho anaweza kufanya ni kututengenezea mazingira ili kwamba sisi tuweze kufanya vitu ambavyo vitaharibu ule uhusiano wetu sisi na Mungu. Na nilikuwatazamisha maneno ya Mungu kutoka kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 5, nikikuonyesha namna ambavyo adui alienda akazungumza na mwanamke ili amshawishi yule mwanamke aweze kula matunda ambayo Mungu alikuwa amewakataza wasije wakala. Na kwa nini alimshawishi? Ni kwa sababu alikuwa anajua kwamba siku ambayo yule mwanamke atanyanyua mkono wake na kuchuma matunda yale na kula, ndiyo atakuwa amefanikiwa kuharibu uhusiano wao na Mungu. Na jambo hilo lilitokea. Sasa nikakudokeza kwamba yale mambo maadui wa mahusiano yetu sisi na Mungu ni vile vitu ambavyo tunapovifanya vinatuharibia au vinatufarakanisha sisi na Mungu. Viko vitu vitatu ambavyo nitapenda tuweze kuvitazama hapa. Jambo la kwanza au adui wa kwanza wa mahusiano yetu sisi na Mungu ni dhambi. Dhambi ndiye adui wa kwanza ambaye anaweza kutuharibia sisi mahusiano yetu na Mungu. Lakini adui wa pili ni kujitenga na ushirika, ile hali au namna ambavyo mtu anaweza akachukua hatua binafsi kujitenga na ushirika ni adui wa pili ambaye anaweza kumfanya mtu akapoteza uhusiano wake na Mungu. Lakini adui wa tatu ni ile kuifuata namna dunia, kwamba mtu anapochagua kuifuata namna ya dunia ilivyo, ndio kwamba anakuwa amejitenga na ule, anakuwa anaweza kuharibu uhusiano wake na Mungu. Sasa nataka nizungumzie adui wa pili. Nataka nijikite leo kuzungumzia ile sehemu ya pili au yule adui namba 2 niliyemsema hapa, ambaye ni kujitenga na ushirika. Napozungumzia jambo hili nisome maandiko matakatifu kutoka ile Zaburi ya 133, nisome na mistari yake yote mitatu. Nianze kusoma. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Lakini pia tutazame kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura yake ya pili. Matendo ya Mitume sura yake ya pili, hapo nisome kuanzia mstari wa 43 niendelee kusoma hadi mstari wa 47. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kumpendeza na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Haya ni maneno ya Mungu ambayo tumeyasoma. Ukitazama katika kitabu cha Matendo ya Mitume unaona kilikuwa ni kipindi ambacho kanisa lilikuwa linaanza. Ilikuwa ni siku ambayo Roho Mtakatifu ameshuka, na kimsingi hapo ndipo kanisa lilipoanza. Kanisa hili tulilonalo lilianza kipindi hicho. Sasa ukitazama namna ambavyo kanisa lilianza, lilianza kwa watu kuwa katika hali ya ushirika usio wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu kanisa lilihitaji kukua. Kanisa lilihitaji kukua, na ili kanisa liweze kukua lazima wale watu ambao wanalitengeneza kanisa hilo, kwa sababu kanisa sio majengo kama hivi. Kanisa ni watu, kanisa ni watu ambao ni kusanyiko lile, ndilo kanisa. Sasa ili liweze kukua na kustawi, watu wale walihitaji kuwa katika hali ya ushirika, ili kwamba moja, uhusiano wao na Mungu uweze kuendelea, lakini kwa kuwa katika ushirika huo waweze kujengana wao kwa wao. Unapotaka kama mtumishi wa Mungu uweze kuendelea kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, jambo ambalo lazima ulizingatie ni kwamba lazima ujenge utaratibu wa kuwa katika ushirika na usijitenge na ushirika.
Kwa sababu ya gharama ya ushirika ilivyokuwa muhimu, au kwa sababu ya swala hili la ushirika kuwa muhimu, ndio maana unaona wale watu waliokuwa waanzilishi wa kanisa hili la mitume au kanisa la mitume ili walazimu kuwasaidia watu ambao walikuwa hawana uwezo ili waweze kuendelea kwa sehemu ya ushirika. Ndio maana unaona kwamba mtu ambaye alikuwa na mali, mtu ambaye alikuwa na mashamba, mtu ambaye alikuwa na viwanja, alikuwa anauza mali zake, halafu ile sehemu au kile kilichopatikana anakileta miguuni pa mitume ili watu waendelee kula na kunywa, wakae pamoja ili waendelee kukaa katika ushirika. Kwa nini? Ni kwa sababu ushirika ni jambo muhimu ili kuweza kuleta ustawi katika maisha ya kiroho. Hautakiwi kuwa mbali na ushirika ili uweze kuendelea kukua kiroho. Unapojitenga na ushirika ndio unatafuta kifo chako cha kiroho. Lazima ukae katika ushirika ili kwamba uweze kuendelea kukua. Ndio maana ukitazama katika kitabu cha Zaburi anasema, tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu akae pamoja kwa umoja. Kukaa katika ushirika ni jambo ambalo linafungua milango ya baraka. Kuwa katika ushirika wa familia, kuwa katika ushirika wa kanisa, kuwa katika ushirika na wafanyakazi wenzako ni jambo muhimu ambalo linaleta baraka katika maisha kwako. Lakini tunaishi kipindi ambacho kila mtu anataka kufanya mambo yake mwenyewe. Tunaishi kipindi ambacho watu hawataki kukaa katika ushirika. Tunaishi katika kipindi ambacho mtu anakuwa, tunaweza kusema ni multipurpose. Yuko huku, yuko kule, yuko pale, yuko huku. Hakuna mahali ambapo amejicommit kwamba hapa ndipo baraka zangu zitapitia. Lazima uwe na mahali. Lazima uwe na baba, lazima uwe na mtu ambaye anaweza katamka jambo kwa ajili yako. Lazima uwe na mtu ambaye unamwamini, ambaye uko tayari kukaa chini yake ili upokee vitu vya kiungu kupitia kwake. Lazima. Ndio maana ukitazama unakuta wale watu waliokuwa wakiokolewa walikaa pamoja. Walikaa pamoja kwa nini? Kwa sababu walikuwa ni wachanga, walihitaji kukua. Walikaa pamoja. Walikaa pamoja na wakawa wanajifunza pamoja, wanakula pamoja, walikuwa na fellowship. Ni jambo muhimu sana ili kwamba uhusiano wako na Mungu uweze kuendelea. Sasa kitu ambacho adui anakifanya, kwa sababu anajua kwamba akifanikiwa kukutenga na ushirika hata uhusiano wako na Mungu utaharibika. Ndio maana siku hizi watu wengi hawana shauku ya kukaa katika ushirika. Watu wengi hawaoni sababu ya kukaa katika ushirika. Watu wengi hawaoni sababu ya kumtafuta Mungu katika ushirika. Mtu mwingine anakuwepo, lakini moyo wake uko kule, yeye mwili wake uko hapa. That cannot work. Hiyo haifanyi kazi. Lazima ili uweze kuzipata baraka za kiungu, lazima pale ulipo ndipo na moyo wako uwepo. Watu wengine wanaenda mbali zaidi. Anaabudu hapa, sadaka anatoa kule. Anaabudu hapa, lakini maombi, mambo mazito akihitaji kufunguliwa katika mambo makubwa, anaenda kumtafuta mtu fulani. That cannot work. Na ndio maana wengine wanapigwa. Anaambiwa okay, kwamba ili sasa uweze kupata maombi leta 500,000. Ili uweze kufunguliwa leta kitu fulani. Kwa nini? Kwa sababu umekataa kukaa katika ushirika. Umekuwa kama mtoto, kama yule mwana mpotevu. Haupo katika ushirika, lazima utapigwa. Lazima utapigwa. Kwa nini? Kwa sababu umejitenga na nini? Umejitenga na ushirika. Kukaa katika ushirika ni jambo muhimu sana ili uhusiano wako na Mungu uweze kukua, lakini pia ili uweze kuzipokea baraka za kiungu katika maisha yako.